Hali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Zaidi ya wanawake 400 kutoka maeneo yote ya jimbo dogo la Ziwa Tanganyika wamehudhuria mkutano maalumu wa idara ya wanawake wilayani Mbozi. Tunaungana na mchungaji Harun Kikiwa aliyetuandalia taarifa zaidi.
Hapa ni Wiza High School, mahali ambako kambi la idara ya huduma za wanawake Lake Tanganyika Field. Kambi hili limefunguliwa kwa kishindo kwa kuhudhuriwa na zaidi ya watu 400 kutoka mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Songwe.
Umeamua kufanya mkutano mkubwa katika eneo hili ambao una wanawake zaidi ya 400 na wanaendelea kuongezeka. Ni mkutano mkubwa ambao una lengo tu la kuwaunganisha wanawake katika Kristo, wajifunze mbinu za uinjilisti katika moto huu wa Nitakwenda, lakini pia wajifunze mbinu mbalimbali za ujasiriamali kuepuka utegemezi. Lakini pia waweze kujifunza jinsi ya kulea familia zao, watoto pamoja na wenzi wao. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo yamebeba mkutano huu. Uongozi wa Lake Tanganyika Field umeona umuhimu huu mkubwa kama ambavyo unaimbwa katika idara ya huduma za wanawake kwamba mikutano hii ibebe umuhimu mkubwa kwa kuweza kuwaunganisha wanawake kwanza, lakini kuweza kuondoa mtazamo hasi juu ya kile kinachoendeshwa katika idara ya huduma za wanawake, kwamba yawezekana zinaendeshwa kwa makusudi ya kuhamisha wanawake na kuwatafutia haki. La hasha, ni kuwafanya wanawake wamfahamu Mungu, wajisikie kwamba na wao wanahusika katika shughuli za katika swala zima la uongoaji roho, lakini pia waweze kujikwamua kiuchumi, watoke hali waliopo nao ya utegemezi na kwenda katika hali nyingine. Kwa hivyo ninachokitamani kwamba mikutano hii katika kila jimbo na kila makanisa na kila mahali isiachwe kufanywa, ifanywe kwa ajili ya kuwasaidia wanawake hawa ambao wakiwezeshwa wanaweza, na siku zote wamekuwa wakifanya mambo makubwa na yamekuwa yakionekana.
Katika hii miaka 5 ya Nitakwenda, mwelekeo wa kanisa lote ni kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Sasa tukaona tutumie muda huu wa kambi hili la wanawake kuelekeza wanawake wajue ya kwamba nao wameitwa kuwapo ndani ya kanisa kwa ajili ya swala zima la uinjilisti. Kwa mikutano hii inalenga kuwafundisha wanawake hasa mbinu za kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, lakini kuleta uamsho kwa wao binafsi katika familia zao, na tunategemea kuwa mwisho wa kambi hili wanawake wote waliohudhuria katika kambi hili wataondoka wakiwa wanajua mwelekeo wa kanisa, lakini wataondoka wakijua ya kwamba katika mazingira yao wamewekwa ili waweze kuwashuhudia majirani zao. Nao wanawake waliohudhuria jumla yao ni watu 400. Haya ni mafanikio makubwa sana, kwani katika jimbo hili la Lake Tanganyika Field katika huu mkoa wa Songwe, hili ndio kambi la kwanza. Lakini ninapozungumza na wanakambi wengi wameonyesha kufurahishwa sana na mada zinazoendelea. Tunao wakufunzi ambao kwa kweli wanagusa mahitaji ya wanawake. Kwa hivyo ningependa kutumia nafasi hii kwa wanawake wengine katika jimbo hili la Lake Tanganyika Field ambao pengine hawana mazoea ya kuhudhuria kwenye makambi na pengine wanasikia tu habari za makambi. Kunapokuwa na mikutano kama hii ya makambi, lengo kubwa ni kutusaidia kiroho.
Katika kanda yetu tumefanikiwa kupata wanawake 39 ambao wamehudhuria katika mkutano huu. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya waliojitoa katika kuhudhuria katika mkutano huu, kwa maana ya kwamba ni wengi ambao hawajapata mwamko wa kuhudhuria mikutano kama hii, na wengi wetu wameona kama vile wanapoteza gharama kuja katika mikutano kama hii. Lakini baada tu ya kufika katika mkutano huu, wale niliokuja nao kwanza kabisa walishangaa kuona kanda ya Rukwa wanakuja mabasi matatu, kitu ambacho hawakukitegemea. Kwa hiyo wamepata hamasa kubwa na kusema kwamba ahadi yao ni kwamba watakaporudi katika mitaa yao watahamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi ili kuja kujifunza katika mikutano inayotangazwa ya wanawake. Lakini tunatarajia mabadiliko makubwa sana baada ya kuhudhuria katika mkutano huu. Mafundisho yaliyotolewa kwanza yametusogeza karibu na Yesu, lakini wanawake wamejifunza mambo mengi, jinsi ya kutunza familia zao, Pale walipokuwa wanakosea, wamejifunza mapishi, wamejifunza habari za ujasiriamali, wamejifunza malezi ya watoto. Vyote hivi vimewapatia hamasa na wameahidi kutokosa tena katika kambi lolote la huduma za wanawake litakapotangazwa tena.
Kama mkuu wa kambi, nategemea wanawake watakapotoka hapa hawatarudi kama walivyokuwa wamekuja, na hawataweza kufanana na wale ambao hawajahudhuria katika kambi hili. Nimepata uzoefu huu kutokana na kuwa katika kambi lililopita la tulilofanya mwaka jana katika mkoa wa Sumbawanga, wanawake waliokuwa wamehudhuria kutoka katika mkoa huu wa Songwe wamehudhuria kwa wingi zaidi na hakuna hata mmoja aliyeweza kubaki. Kwa hiyo wanawake watakaotoka mahali hapa kutoka wamebarikiwa, na lakini pia watoka wamejifunza mambo mengi ambayo yataweza kuwasaidia katika familia zao, lakini pia katika hali zao za kiroho. Kama mkuu wa kambi, naamini ya kwamba wanawake hao watakapotoka mahali hapa watatoka wakiwa wamejifunza mambo mbalimbali, ikiwemo pamoja na mapishi, lakini pia ujasiriamali, lakini pia watoka wamejifunza masomo mbalimbali ambayo yatakawasaidia katika familia zao, ikiwemo pamoja na masomo yanayohusiana na afya, hasa ukizingatia kwamba mwanamke ni mama, lakini pia mwanamke ndiye kiongozi wa familia pale nyumbani.
Na tunamshukuru Mungu ambaye ameweza kutukusanya na kukusanya wanawake wengi katika kanda yangu ya Sumbawanga. Ninamshukuru Mungu nimetoka na wanawake 120. Tunamshukuru Mungu pia wanawake hawa wamependa sana mafundisho haya na pia wamekutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo wanapofika kwenye mikutano, zile changamoto wanaweza kugundua kwamba ni jinsi gani ambavyo waweze kuzitatua hizo changamoto. Kwa hiyo mikutano imekuwa na manufaa makubwa ya kwamba tunapata elimu ya jinsi gani tunaweza kukabiliana na changamoto tulizonazo wanawake. Pia wale ambao wanakosa mikutano hii, tunahitaji sasa tukitoka katika mikutano hii tuingie katika kuwahamasisha ili nao waweze kushiriki mikutano hii, waweze kupata mambo haya ambayo tumeweza kuyapata sisi ambao tumehudhuria katika mikutano hii. Tunaomba Mungu aendelee kutusaidia ili tunayojifunza basi tuingie katika utendaji, tuyatendee kazi, ili wale ambao wanatutazama basi waweze kujifunza kwetu ni nini ambacho tunajifunza katika mikutano hii. Pia ninawaalika wale ambao hawajaweza kushiriki katika mikutano hii, mikutano mingine inapotangazwa basi wawe tayari kujitoa na kuhudhuria mikutano hii ili wapate manufaa kama wanawake wengine ambao wameweza kushiriki katika mikutano. Naomba Mungu aweze kuwabariki ili wote tuwe tayari kujitoa katika mikutano tunapokuwa tukisikia mikutano inatangazwa.
Wewe ni mwaminifu tangu ndoa, hujawahi kutoka nje ya ndoa, lakini mume wako kila siku anabadilisha wasichana na wanawake. Bado Mungu anakuona na kufahamu. Utendaji wa Mungu katika nyakati ngumu. Je, udumu kuwa mwaminifu hata kama mwenzako anayumbayumba? Utendaji wa Mungu katika nyakati ngumu. Je, udumu kuwa mwaminifu wakati washiriki wote kanisani wanafanya mambo ya ovyo ovyo, sadaka zinatolewa na michango inatolewa, ieleweki inakokwenda? Je, bado Mungu anatenda kazi katika mazingira magumu kama haya? Kitabu cha Ruthu kinajibu maswali hayo.
Kutoka hapa Wiza High School kukuletea habari hizi si mwingine ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, Hope Channel Tanzania.
Naam, asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari.